Karibu Movision Online TV. Leo naenda kuwaletea makala fupi kuhusu ugonjwa wa fungus ukeni ama vaginal candidiasis. Maambukizi ya fungus sehemu za siri imekuwa ni tatizo kubwa sana duniani, ambapo 3 ya 4 ya wanawake wote duniani wanasumbuliwa na tatizo hili. Fungus ukeni ni miongoni mwa magonjwa ambayo hutesa wanawake kwa namna mbalimbali. Fungus huweza kuleta miwasho, harufu mbaya, maumivu, majimaji yenye harufu, majimaji machafu. Pia huweza kuleta homa kali kiasi cha kuingilia ratiba na ufanisi wa kazi wa mwanamke. Fungus huweza kuwakumba wanawake wa aina zote, ila wanawake wenye ujauzito huwa kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi haya. Ukikosa matibabu yaliyokuwa mazuri, unaweza ukahangaika na ugonjwa huu kwa muda mrefu sana. Lakini ukipata matibabu yaliyokuwa mazuri, basi ndani ya muda mfupi unaweza ukapona tatizo hili. Je, maambukizi ya fungus husababishwa na nini? Fungus katika uke husababishwa na wadudu jamii ya fungus ambao huitwa Candida albicans. Wadudu hawa hupatikana katika midomo ya, namaanisha mdomo wa chakula, pia katika mipira ya kupitishia chakula. Pia tukija huku chini, fungus pia hupatikana katika kibofu cha mkojo cha mwanamke au mwanaume. Pia katika uume unaweza tukapata fungus hawa. Fungus hawa huishi katika sehemu bila, tujue kwamba fungus hawa huishi katika sehemu hizo bila kuleta madhara, isipokuwa pale patatokea mabadiliko katika meno hayo, basi fungus hawa huleta madhara katika maeneo hayo. Je, ni vitu gani sasa huweza kuleta mabadiliko na kusababisha fungus hao kuja kuleta madhara? Vitu hivyo ni kama matumizi ya madawa ya antibiotics kama ampicillin na ciprofloxacin huweza kupelekea mtu akapata maambukizi ya fungus. Pia mabadiliko ya mfumo mzima wa homoni mwilini huweza kusababisha mtu akapata fungus. Kwa nini? Mabadiliko katika mfumo mzima wa homoni huweza kuleta mtu akapata fungus. Kuna magonjwa ya saratani ya tezi la koo la chakula, tunasema thyroid cancer, pia huweza kuleta mtu akapata fungus hawa. Pia wanasema kwa wanawake wenye umri kati ya miaka 20 hadi 30 wapo katika hatari kubwa ya kupata maambukizi haya, ambapo tofauti na wale ambao washaacha kupata hedhi. Na wanawake ambao hawajaanza kupata hedhi pia vile vile hawako katika hatari ya kupata fungus. Pia vile vile upungufu wa kinga mwilini huweza kusababisha mtu akapatwa na fungus, kwa sababu upungufu wa kinga mwilini huweza kufanya fungus hawa kuweza kushambulia mwili, ambapo upungufu huo wa kinga unatokana na magonjwa, mfano kama magonjwa ya saratani, kisukari, sawa. Pia ugonjwa wa tunasema HIV pia huweza kusababisha mtu kuwa anasumbuliwa na magonjwa ya fungus. Pia kuna matumizi holela ya vidonge vya majira huweza kusababisha mtu akapata fungus. Pia kuna msongo wa mawazo, stress, huweza kusababisha mtu akapata fungus. Kujamiana kinyume na maumbile. Hapa namaanisha nini? Mkitoka kujamiana katika sehemu za nyuma halafu wakati huo huo mkaja mkajamiana sehemu za mbele, huweza kusababisha kuhamisha kwa uchafu. Pia huweza kusababisha mvurugiko wa uwiano wa hawa fungus wazuri katika uke. Pia kuna matumizi ya glycerin wakati wa kujamiana husababisha maambukizi ya fungus ukeni. Pia kuna swala la ujauzito, kwa sababu kwa nini ujauzito? Ujauzito asilimia kubwa husababisha mabadiliko ya homoni mwilini. Kwa maana hiyo huweza kusababisha mtu akapata fungus. Pia kuna ishu ya kuvaa nguo za ndani zisizokauka vizuri. Hapa nazungumzia masuala ya usafi. Pia kuna kuvaa mavazi yanayobana sana ambayo huweza kuleta joto katika sehemu za mwili. Je, ni nini dalili ya fungus ukeni? Nitajijuaje mimi nina fungus? Dalili za fungus huwa ni za kuogopesha kama maambukizi yatakuwa yametokea kipindi cha ujauzito au kipindi mtu unaumwa magonjwa kama kisukari na HIV, basi dalili za fungus huwa hapa zinatokea katika kiasi kubwa sana. Kwa mfano, miongoni mwa dalili hizo ni kuwashwa kwa sehemu za siri, pia kuna kuhisi maumivu makali wakati wa kujamiana, pia kuna kuhisi kuwaka kwa moto sehemu za siri mara baada tu ya kutoka kwenye kufanya tendo la ndoa au kutoka kukojoa. Mtu unakuwa unajihisi kitu tunasema burning sensation, unahisi kuwaka moto katika sehemu zako za siri. Pia kuna kupata vidonda ukeni, unaona yaani katika sehemu zile za uke unapatwa na vidonda. Pia kuna kuvimba na kuwa kwa wekundu kwa midomo ya uke. Midomo ya uke, tunasema mashavu ya uke yanakuja na vimba na kuwa mekundu. Pia kuna kupata maumivu makali wakati wa kukojoa na kutokwa na uchafu wa rangi nyeupe au kijivu, unaweza kuwa mwepesi au mzito. Uchafu huu unakuwa kama maziwa yaliyoganda na hauna harufu kali, sawa. Pia na kutokwa na harufu kali baada ya kushiriki tendo la ndoa ni miongoni mwa dalili za fungus ukeni. Dalili nyingine ni kuchafua chupi kwa mara kwa mara, kwa sababu kutokana na uchafu huo fungus huweza kusababisha kansa viungo vya uzazi. Pia vile vile fungus huweza kusababisha maumivu makali kipindi cha kujamiana. Pia huweza kusababisha ugumba. Kama fungus haitatibiwa vizuri huweza kusababisha ugumba. Pia huweza kupelekea msongo wa mawazo na kuvunjika kwa ndoa. Unajua kwamba asilimia kubwa ya wanaume wanakuwa hawapendi kufanya tendo la ngono. Sio mwanaume tu, kibinadamu. Ukimkuta mwenza wako basi anatokwa na harufu mbaya, basi asilimia kubwa unakuwa haupo katika, unakuwa hauwezi kufanya iko kitendo kutokana na ile harufu kwa kali na kukata ile ashki ya kufanya tendo la ndoa. Basi hayo ni madhara ambayo mwisho wa siku huweza kupelekea kuvunjika kwa mahusiano. Katika matibabu fungus inatibika, sababu matibabu ya ugonjwa huu wa fungus hupatikana kwa urahisi na tiba ziko mbalimbali zinatolewa na wataalamu hospitalini, pia kwa wataalamu wa dawa asilia. Mimi nakushauri ukiona dalili hizo hapo juu, uwe hospitalini ama utafute dawa ambayo itakusaidia kutibu tatizo hilo. Baada ya makala hii fupi, naweza nikakumbusha msikose kusubscribe katika chaneli yangu. Pia usikose kusambaza video hii kwa kushare kwa watu mbalimbali. Pia msikose kulike na kucomment kwa comment chochote tu kama umependezwa na video hii. Kutoa shukrani pia inaruhusiwa. Nashukuruni.